Wewe kwa namna ya ajabu. Ee Bwana Yesu, siku ya leo umeniweka. Na mtu nakushangaa sana, yaani huna uwezo ukasema Yesu ninakuweka, nimekuweka, yaani umekodoa hivi macho. Sijawahi kuona namna ya kumpata Mungu anayeponya ni kama vile uko chumbani na mwenza wako. Ndiyo namna ya kumpata Mungu, ndiyo namna ya kupata uponyaji. Sema, ee Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Uliyeibeba laana, uliibeba laana, laana ya maisha yangu, pasipo kuangalia wazazi wangu wamefanya nini, mama zangu wamefanya nini, kaka zangu wamefanya nini. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Siku ya leo itika Yesu, itika Yesu, itika Yesu juu ya ile laana iliyonikalia kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ina sauti. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kuna laana, kuna laana, kuna laana, kuna laana tokea nimezaliwa nimetembea nayo, tokea ninakuwa nimetembea nayo. Hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, kwa sauti yako ulisema imekwisha, ulisema imekwisha, ulisema imekwisha. Ukanipenda nikiwa mwenye dhambi, ukanipenda nikiwa kama nilivyo. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, nimesikia matangazo mengi yanayonihusu mimi, matangazo ya afya, afya njema, matangazo ya uchumi mwema, matangazo ya kufurahia familia, lakini ee Yesu, ninachokiangalia ni mabaya tu, ni laana tu. Ee Yesu, kama vile wewe ulivyoikataa laana kwa wanadamu, leo kataa kwa ajili yangu, leo kataa kwa ajili yangu, leo kataa kwa ajili yangu, kama vile ulivyokataa ile laana ya yule mtoto, leo kataa kwa ajili yangu. Yesu, nayasema maneno haya mimi mwenyewe Joshua, leo kataa kwa ajili yangu, kataa kwa ajili yangu, kataa kwa ajili yangu. Ee Yesu, umesema mwenyewe ulibeba laana kwa ajili yangu mimi, ukaaibishwa, ukadharauliwa kama ulivyodharauliwa wewe, na mimi nimedharauliwa, na mimi nimekataliwa. Naomba ee Yesu, kwa neno lako, kwa uweza wako, nionyeshe mahali pa kuibukia, nionyeshe mahali pa kuibukia katika jina la Yesu Kristo, nionyeshe mahali pa kuibukia. Angalia jinsi nilivyo, nimekaliwa na laana hata sasa. Namsikia mtumishi wako akiongea, lakini laana ya uvimbe imenikalia, laana ya magonjwa imenikalia, laana ya kusambaratisha familia imenikalia. Ee Yesu, nisaidie, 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 sema nisaidie, nisaidie, nisaidie. Kuna mahali Yesu nataka niibukie, kuna mahali Yesu nataka niibukie. Laana ya giza, giza la afya, laana ya giza, giza la uchumi, laana ya giza, giza ya ndoa, laana ya giza, giza ya afya. Ee Yesu, nayashika maombi ya kifamilia na yale maombi ya kihuruma. Yesu, nimekubali kulipa gharama. Yesu, nimekubali kulipa gharama. Yesu, nimekubali kulipa gharama. Yesu, nimekubali Itika Yesu, itika Yesu, itika Yesu, itika Yesu. Hata mwanaume niliye naye ameniacha kwa sababu ya laana. Hata mwanamke niliye naye ananiacha kwa sababu ya laana. Wazazi wangu wamekuwa maskini kwa sababu ya laana. Wadogo zangu, dada zangu wamekuwa maskini kwa sababu ya laana.
Nihamishe na uzao wangu Baba, nihamishe na ndugu zangu Baba, nihamishe Baba, nihamishe Baba, nihamishe Baba, nihamishe Baba, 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 natamani Bwana kuhama leo, nihamishe Bwana, nihamishe Bwana, yatosha hapa, nihamishe leo, tuhamishe leo, tuhamishe leo kanisa lako, tuhamishe leo yule kijana, yule mama, yule mtoto, rese papa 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 papa. Nihamishie Bwana kwenye kiti chako, nihamishie Bwana kwenye hema yako, nihamishie Bwana kwenye nuru yako, nihamishie Bwana kwenye uzima wako, nihamishie Bwana kwenye baraka zako, nihamishie Bwana kwenye neema yako. Mwambie Bwana, nihamishie mahali pako, pako leo, pako mahali pako leo, mahali pako, mahali pako, mahali pako, mahali pako, mahali pako, mahali pako.
Kila mmoja endelea kuingia, endelea kuingia, endelea kuingia. Unataja unapotaka kuingia wewe mwenyewe, unataja unapotaka kuingia mwenyewe. Endelea kuingia, endelea kuingia, piga makofi, endelea kuingia, endelea kuingia, endelea kuingia, endelea kuingia. Kila mmoja taja, naingia, naingia, naingia kwenye uzima wa neema, naingia kwenye mji mtakatifu, naingia, naingia, endelea kuingia, endelea kuingia, endelea kuingia. Kule nyuma sijaona, unashangaa nini? Endelea kuingia, endelea kuingia.
Kwa jina la Yesu ninaingia makao makuu ya neema yangu, ninaingia kwa jina la Yesu, ninaingia na nyumba yangu na kwa yangu, naingia kwa jina la Yesu, ninaingia Kanaani, Kanaani yangu, ninaingia kwenye baraka yangu, kwenye neema yangu, naingia na watoto wangu, naingia na vijana, naingia na watoto kwa jina la Yesu, naingia na wazazi wangu na ndugu zangu na ukoo wangu kwa jina la Yesu, tunaingia, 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 tunaingia kwenye Kanaani, tunaingia kwa jina la Yesu, ninaingia, naingia leo, ninaketi kwenye kiti changu, kwenye neema yangu, kwenye baraka yangu, naingia kwenye jina langu, naingia, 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 ninapima, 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 naingia leo, naingia leo, naingia leo, naingia, naingia kwenye neema yangu, ninaingia leo na watoto wangu na nyumba yangu na malango yangu yote, naingia, naingia leo, naingia leo kwenye baraka, kwenye baraka, kwenye neema, naingia leo, naingia leo, naingia leo, ninapenya, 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 ninaketi kwenye kiti cha heshima, nakaa kwenye kiti cha heshima, nakaa kwenye kiti cha ukuu, nakaa kwa jina la Yesu, ninapenya leo, naingia leo Kanaani yangu, naingia leo, naingia leo, naingia leo, nakusanya, nakusanya jamaa zangu, nakusanya ndugu zangu, nakusanya watoto wangu.
Anza kuomba maombi na kumaliza yote, kumaliza yote, kila kitu ambacho kiliandikwa juu yako anza kutaja, kimekwisha, kimekwisha, kimekwisha. Balaa imekwisha, magonjwa yamekwisha, laana zimekwisha, aibu ya watoto imekwisha, aibu ya kizazi cha mama baba yake na baba kwenye damu imekwisha. Kila moja twende, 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 unanyanyua na miguu na kanyaga, yakarababa, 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 imekwisha. Punga msalaba wa Yesu, imekwisha. Ya mama, ya mama, imekwisha.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu akasema imekwisha. Tangu leo mateso imekwisha, umaskini yote imekwisha, kila utasa imekwisha, mateso kila namna imekwisha kwa damu ya Yesu. Maana imetangazwa kwamba ni muda wa jua haki kuzuka. Kuanzia leo nikukutangazia wewe mtaabishaji uliyesimama kama kizuizi, uliyesimama kama magonjwa, umesimama kama udhaifu, imekwisha, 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 imekwisha. Huo utasa imekwisha, imekwisha, kila matukano imekwisha, imekwisha, haya magonjwa, haya mauti imekwisha, imekwisha, imekwisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa nguvu ya yule Baba, imekwisha, imekwisha, kila milima imetosha, imekwisha, kila giza imekwisha, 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 natangaza
Kila minyororo, hiyo minyororo ya laana ndani ya damu, kwa jina la Yesu Kristo inakata kwa jina la Yesu. Hiyo minyororo, minyororo ya laana, minyororo ya laana ikatike leo, ivunjike leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo inateketeza hiyo minyororo, minyororo ya laana kwenye damu ya Baba, kwenye damu ya Baba, kwenye damu ya Baba,
Kila minyororo.